Okay, bwana, tangu kutoka kwa taarifa za kuondoka kwa Enock Inonga Baka, watu wengi waliweza kujiuliza ni nani atasimama pale katikati na Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, ni nani ataweza kuhimili kusimamisha basi pale nyuma katika klabu ya Simba Sports Club kutokana na uwezo aliokuwa nao Enock Inonga. Sasa watu wengi wakajiuliza ni nani mlisi wa Enock Inonga, lakini leo hii tumeweza kushuhudia mlisi wa Enock Inonga Baka, Abdulrazak Hamza ambaye ameweza kuonesha performance yake kubwa kwelikweli na watu wengi kuridhishwa na performance aliyoonyesha katika mechi ya Al Ahli Tripoli nchini Libya katika michuano ya kombe la shirikisho. Mchezaji ambaye haimbwi sana wala alikuwa hatajwi na alikuwa hazungumziwi aidha na timu, wachambuzi wa soka, lakini pia wadau mbalimbali, pia mashabiki walikuwa hawamzungumzii Abdulrazak Hamza, lakini kutokana na performance aliyoonyesha katika mechi ya juzi, watu wengi wameweza kumnyoshea mikono juu. Sasa ukiachana na issue hiyo bwana, kuna taarifa ambayo ina trendi kinoma noma na imeweza kwenda viral na kuwa gumzo kweli kweli mitandaoni. By the way, kwanza kabisa nipende kukushukuru wewe ambaye umesubscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa haujasubscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii yanayosomeka kwa neno la subscribe, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea ku trend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. E bwana, kumekuwa na taarifa ya kwamba Abdulrazak Hamza ameweza kupata mwaliko Ikulu, na hii yote ni kutokana na performance aliyoweza kuionyesha katika mechi ya Al Ahly Tripoli nchini Libya, na mpaka sasa uongozi wa Simba Sports Club haujazungumza zaidi, maana umesema kwamba kuna baadhi ya wachezaji pia ambao invitation hiyo inawahusu, lakini hapo baadaye watakuja na majina kamili ya wachezaji walioalikwa, na wameanza na jina moja la Abdulrazak Hamza. Bwana Luka, katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.